Mashallah, nimekuja kumuona Maka imempenda mashallah.
Harakati zako za dawa, watu wangependa kujua harakati za dawa zikoje sasa hivi.
Zena nimetoka juzi kijiji kimoja kinaitwa Lukozi, kuna Makose.
Na mimi nilikuwa huko
Acha huko huko spim, kuna Wasabato kwa walitadisha, nimeenda nimefanya vurugu, Wasabato wote wamenikimbia. Yaani ni hatari, Wasabato wote nilikuwa nawaita toka milimani, njoni, nishakuja mimi DD hapa kuja kuinusuru dini ya Allah. Wakati wengine wako Maka, si tunapiga mkutano kule. Alhamdulillah, umeenda vizuri, kazi ya dawa inaendelea, na naomba mniombee dua.
Kwa hiyo kazi ya dawa unaendelea kama kawaida.
Huyu bwana ndio ameanza kunirekodi, yeye ndio alikuwa anatoa video zangu naam.
Video zako.
Hizi video zote unazoziona huyu bwana ndio anayezitoa, Saimu Gwao. Katoka Maka jana.
Kuhusu ibada ya hija Bwana Mazinge, vipi wewe mwenzetu ibada ya hija?
Inshallah nategemea Allah akinijalia mwakani.
Ushaenda au utakwenda kwenye au akijitokeza mtu akaamua kukulipia vipi?
Nataka mwakani. Hakuna tatizo, hakuna tatizo. Atapata thawabu kubwa, na kama hakutokea vile vile nimeweka nia. Alafu
Mheshimiwa Rais anaweza akakusikia hapa akaamua kukufadhili katika safari ya hija.
yaani huyo mama mimi ndio namwombeaga dua kila siku. Yaani asiondoke mpaka ahakikishe na mimi amenipeleka hija. Yaani namuombea dua Mama Samia kwa sababu kwanza nchi anaipeleka imekuwa na amani na utulivu.
Sasa nyie mtaka kuniweka na mimi nataka nipeleke hija.
Tunafanya mikutano, tunamuombea dua, na wanayemsema vibaya tunaambia muishie hapo hapo.
Hii vipi bwana?
Hatutaki vurugu kama za Kenya.
Lakini yote kwa yote, sasa hivi nchi yote Dar es Salaam inabomolewa, mabarabara inajengwa, tunajengwa.
Naam.
Hivi unaona huko kweli?
Naona. Acha huko sasa. Nimepita wakati naenda Lushoto Iwami, mnapishana gari nne. Hatari. Tunamwombea dua mama yetu.
Basi inshallah. Kwa hiyo jamani, kama mnavyomsikia Habibu Osman Mazinge, mhadhiri wa siku nyingi, hajabahatika kwenda hija kama, lakini wewe mwenyewe uwezo si unao, kwa nini huwezi?
Ah, mimi bwana mimi na nyonge zangu bwana kwa mama bwana. Nani bwana?
Allah bado hajapanga. Akipanga mimi nitakwenda. Lakini nimeweka nia insha Allah kwa uwezo wake Allah mwakani insha Allah na mimi niwe miongoni mwa watakao kwenda kuhiji insha Allah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Mimi binafsi mwenyewe nakuombea sana dua, Mungu akufanyie pesi uende hija, muhimu kwa sababu hilo kwako ujue ni deni Mazinge.
Amin, amin. Jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Eti watu wanawafadhili watu milioni 100 anacheza mpira. Mtu anashindwa kunifadhili mimi milioni 10 kwenda hija. Nashangaa. Lakini yote ni mipango ya Allah. Nimeweka nia inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Na Alhaji mwingine yuko hapa, yeye kaenda hija mara moja. Alhaji
Na nini tena?
Bwana huko unapeleka wapi? Unaajibu bwana wewe darasa bwana bwana.
Ningepata mfadhili wa ala.
mfadhili wa nini? Naona hela, mfadhili wa nini? Wewe utaji mfadhili, wewe hela unayotoka
Wewe rudi huku tu.
Bwana
zamani
Sasa hivi una ratiba gani katika lako?
nipige picha na mimi mama anipe na mimi.
Wewe weka huku.
Mama na mimi anakwenda hija. Mtusaidie na sisi twende hija, sisi ndo tunaombeni dua.
sana sana sana.
Wewe sasa ratiba yako ya mihadhara ikoje sasa hivi?
Ratiba ya miadha, nataka nizunguke nchi nzima sasa hivi.
Angalia kule.
Wasabato wanachafua sasa hivi mazingira. Kwa nataka nizunguke nchi nzima kuwazuia watu wasiende kwenye usabato au kwenye dini nyingine, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki.
Utazunguka peke yako.
Nitazunguka nao vijana wangu, nazunguka nao na inshallah namuomba na ndugu wangu Saimu
Hebu tupe aya mbili tatu zinazothibitisha Uislamu ni dini kwenye Biblia au kwenye Qur'ani, dini ya haki.
3:19 Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam. 5:3 aya Surat Maida anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Kwamba Mwenyezi Mungu ameukamilisha Uislamu. Na hapa ilikuwa siku 83 kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Siku imeteremka aya hii, maswahaba walilia alipowaambia wale kumebaki sasa hivi jihadi nyingine. Maswahaba wakalia wakamuuliza, ya Rasulullah, jihadi gani imebaki?
Angalia kamera kule.
Akasema imebaki jihadi ya nafsi. Hii nafsi ndio kuna mtu anaweza kuwa na hela lakini asende hija. Sasa hivi imebaki na jihadi nafsi, mtu anapigana, anaona akitoa milioni 12 kwenda hija atafilisika. Kwa hiyo nafsi inamshawishi ile kwamba usiende utafilisika. Kwa hiyo jihadi alikuwa akiisema Mtume ni hiyo. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala hii jihadi ya nafsi tuishinde, kwa sababu ni kubwa.
Lakini watu wengi Mazinge wanahisi wewe ulikuwa Mkristo kwa sababu ulivyohifadhi hiyo Biblia yako. Kweli?
Sijawahi kuwa Mkristo, sema nimesoma. Nimesoma kidogo alhamdulillah, nimeanza chini ya taasisi ya Al-Mali Islamic Propagation Center. Nilikuwa na ndugu zangu ambao wametangulia, kina Marehemu Riko, kina Mbwana Mohamed, Mawia Karenga.
Angalia kamera kule.
Bwana ndio nilikuwa nao, tumeanza Mnazi Mmoja. Kwani nilisoma sana mpaka tukawapata na ndugu zetu hawa, ndugu zetu, ndugu yetu huyo naam, ambaye juzi nilipokea vibali naambiwa kafa, nikamtoa kafa, baadaye akasema wewe sijafa.
Ndio walikuwa wadhamini wetu, wanafadhili. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anawaweka hawa kila sehemu ikifanyika mambo ya dini na wao wamo kwenye jitimai, kwenye mikutano ya dini na nini. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atufishe na kauli thabiti, kwa sababu tumemaliza umri wetu katika kupigania dini ya
Amin, amin.
Mashallah.
Allah. Naam.
Na Mungu afanye mpesi. Sasa hichi ulichofanya ni nini? Kwa watu
Hii ni kofia, hii ni kofia. Hii kofia anavaa mtu mmoja tu anaitwa Olusegun Obasanjo.
Sasa inakuwaje unamwiga Obasanjo baada ya kuiga mashehe watu kama sisi?
Huyu bwana nampenda kwa sababu gani? Alipokuwa anatawala Nigeria, alipita akaomba kura kwa Waislamu, akawaambia mkinipa kura basi majimbo yenu yatatawala kwa sheria za Kiislamu.
Ehe.
Kwa hiyo kwa hilo tu ibidi bwana kwanza nimpende, kwa sababu hakuna binadamu yoyote anaweza akafanya hivi isipokuwa huyu bwana.
Na uvae kofia yake.
Na kweli katika utawala wake majimbo yale yaliyopata kura nyingi Waislamu walitangaza sheria za Kiislamu. Naam.
Mashallah, wapenzi watazamaji, kama mnavyomuona huyo ni una lipi la kusema?
Alafu kuna swali umemuuliza bwana, ni aya ipi inathibitisha kwamba ni dini ni moja ndani ya Biblia akakupa kwenye Qur'ani? Sasa ninakumbusha hilo.
Ehe, labda kwenye Biblia yoyote. Ehe.
Qur'an, kwa sababu kwenye Biblia iko aya moja tu ambayo inatuthibitishia kwamba hakuna aya kwenye Biblia inayosema Ukristo ni dini. Alafu katika Yohana 13:5 anasema Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu, kisha yuaja kwa Petro. Petro akasema wewe huwezi kunitawaza miguu mimi. Yesu akamwambia kama nisipokutawadha huna shirika nami. Kwa hiyo wenye shirika ni wale wanayetawadha. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anasema, alikuwa na maana anawalenga watu wenye kutawadha ndio wenye shirika na yeye. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatawadha, Wakristo hawatawadhi. Kwa hiyo Wakristo hawana ushirika na Yesu.
Yote kwa yote, na una pete mkononi?
Sina ya nini?
Una pete?
Sina pete.
Pete ya mvuto ya majini, kwa sababu wewe unapendwa sana, labda mvuto, bahati, majini.
Unavutia nini? Ya nini?
Maana
Ya nini? Ya nini? Mungu ukifuata sheria zake atakupa mvuto kwa watu. Ndio maana unakuta mashehe wengine wana mvuto kwa sababu ya kuongea maneno ya Mungu na hawana pete. Mvuto ni kuambia watu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba waache hiki, wafate hiki, watu wanakupenda na ukiangalia na zile tabia zako basi unakuwa na mvuto. Pete haina mvuto wote.
Kiduchu chako pana.
Kumbe pete haina lolote.
Haina lolote. Haina, labda ya bwana, lakini haina lolote.
Mpaka kuchaji.
Hiyo sio pete, hizi ni tasbihi za sasa za digital.
Tasbihi ndio mbaya.
Okay.
Wapenzi watazamaji, alhamdulillah leo nimetembelewa na mmoja kati ya watu wangu wa siku nyingi sana, nimezunguka naye sana, nimeanza kukurekodi toka mdogo au mimi ndio niko mdogo?
Naam.
Wewe ndio mdogo,
Wewe ulikuwa mdogo.
Hebu akumbushie Mwanza ile ilikuwaje?
wewe mdogo.
Huyu nilikwenda naye Mwanza. Siku hiyo wamekuja watu wakapiga mabomu. Akaja askari mmoja akaniuliza mimi, unamtafuta Ustaz Mazinge? Nikamwambia mimi simjui. Nikamwambia Ustaz Mazinge, ananiuliza mimi, nikamwambia mimi simjui.
2002 hiyo.
2002 hiyo. Naam. Wakati huo watu ndio wanakuja kwetu, tuishasilimisha watu kama 60 siku ya kwanza. Akaja afande mmoja akasema, akamwambia afande Mazinge ni huyu hapa. Kwa hiyo nikachukuliwa pale nikapelekwa, nikahukumiwa kesi ya kumtukana Yesu. Lakini kesi nilishinda kwa sababu aliyekuja kutoa ushahidi alikuwa anaitwa Peter. Kwa nikamwambia hakimu, huyu anayetoa ushahidi sie, namtaka Yesu aliyetukanwa ili ayajaeleze yale matusi niliyemtukana yamemwathiri vipi. Kwa yule hakimu yule, kwa kuwa na yeye aliwahi kusikiza kanda zangu akasilimu. Kwa hiyo tu na yeye akamdai PP aje pale amlete Yesu ili atoe ushahidi. Kwa hiyo PP akasema mimi siwezi kumleta Yesu kwa sababu yuko mbinguni. Kwa hiyo hakimu akamuuliza sasa hii kesi kaleta nani? Kwa hiyo hakimu akaniachia, mpaka sasa sina kesi.
Maskini historia ya kesi zako nyingi, mahakimu au mapolisi huwa wanapata dhoruba, kama sio kufa kudhurika, kuna siri gani?
Kwa sababu wanadhulumu, wanamdhulumu. Sasa ile imefungwa ya mabucha, nimeambiwa mimi nimevunja bucha, nimeiba na mzani wa nyama nguruwe. Nikafungwa miaka karibu 4. Aliyenifunga kafa na yeye.
Ehe, wa Mwanza na
Yule aliyepeleka kesi yule akawa RPC Mwanza, akapigwa bunduki akafa. Wale askari wale kuja kunikamata wale wa Field Force wale wakapinduka na gari wote wakafa. Wote yani Mungu anawachukua hivyo hivyo kwa sababu wamenionea. Wanasema msimdhulumu huyu, huyu anafanya kazi ya Allah.
Wapenzi watazamaji, ni Habibu Osman Mazinge, huyo mzee wa harakati ambaye ametutembelea leo ofisini kwetu kuja kupata baraka za hija. Alhamdulillah, namshukuru Mungu nimerejea salama, hivi sasa niko ofisini. Karibu Bwana Mazinge.
Inshallah.
هل لك سر